Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa bwana, si mwingine bali ni IBRA. IBRA bwana amekuwa katika vuta ni kuvute kwa mara nyingine, lakini kwenye suala la heri kidogo tofauti na hapo awali. Ni kwamba ni jambo la heri IBRA kuingia katika vuta ni kuvute na Harmonize Konde Boy, kwa sababu sio kitu kibaya, bali tu ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba game yao ya mziki wao wa Bongo Flava inazidi kwenda mbele, lakini pia vile vile wanaweza kuwafurahisha mashabiki zao, kwa sababu mashabiki bwana wanataka kazi kutoka kwao na si kitu kingine. Hivyo basi tumeona kwamba IBRA amekuwa yuko kimya kwa muda mrefu, na hivi karibuni tumeona kwamba IBRA ameamua kuja na track nyingine mpya ambapo track hiyo haikufanya vizuri, kwa hiyo wanataka kujaribu tena, na Harmonize mwenyewe alisema kwamba ile track ya kuipa promotion ya kutosha kutokana na kwamba alikuwa anataka ampime IBRA amuone potential yake iko vipi, ukizingatia pia IBRA amedai kwamba amekuwa katika wakati mgumu sana katika swala zima la mziki wake na vitu vingine kama hivyo, lakini Harmonize ameamua ampime ili aone je, yuko stable au vipi. Lakini sasa kwa track ambayo inakuja hivi karibuni kutoka kwa IBRA ni kwamba wameamua wakubaliane, na pia vile vile Harmonize ameamua amsupport IBRA kwa namna moja au nyingine. Na kitu ambacho tumekinotice bwana kutoka kwa Konde ni kuhusiana na kwamba walikuwa wanajadili ili swala mitandaoni wazi kabisa live, na mashabiki wenyewe walikuwa wanaona kuhusiana na ujio mwingine tena wa IBRA kwa mashabiki. Maana hapo awali kama unakumbuka vizuri bwana, ilikuwa ni kwamba IBRA aliachia track na track haikufanya vizuri, lakini sasa hivi sasa wameamua tena waje na ngoma nyingine. Sasa hii issue bwana imeanza kwa Chopa. Chopa ni manager, assistant manager wa Harmonize, anaitwa Chopa. Sasa Chopa bwana ametuma ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anamsii Jose wa Mipango. Jose wa Mipango bwana, huyu yeye ni manager wa IBRA, yani huyo ndo official manager wa IBRA, anaitwa Jose wa Mipango. Sasa Chopa akiwa kama manager wa Konde ameandika kwamba Jose wa Mipango na IBRA toeni hilo goma sasa hivi kwa sababu October Tembo is coming, akiwa anamaanisha kwamba yani Jose wa Mipango meneja wa IBRA, yani IBRA na meneja wake wafanye mikakati waachie hiyo ngoma nyingine sasa hivi kwa sababu kwa mwezi huu hapa wa Oktoba Harmonize anataka aanze kuachia ngoma zake, na ukizingatia leo bwana ni tarehe 29 Septemba, it means kwamba Oktoba Harmonize anataka kuachia ngoma zake. Kwa hiyo kama kuna ngoma mpya ambayo IBRA anataka kuitoa, bora aitoe sasa hivi. Lakini tukumbuke tu kwamba ngoma ambayo IBRA ameitoa hivi karibuni ambayo haikufanya vizuri au haikupokelewa vizuri, bado upande wa video haijatolewa. Sasa hatujajua kama video itatoka au atatoa ngoma nyingine tofauti. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini IBRA mwenyewe naye pia amekuja ameweka ujumbe pia vile vile katika ukurasa wake wa Instagram akiwa amemtag Harmonize, amemtag Konde. Ni kama vile walikuwa wanajadiliana baada ya Harmonize kusema kwamba ila chinga najiuliza mara mbili mbili. Umeona bwana eh? Yani sijui hapa alikuwa anamaanisha nini, labda kuna ngoma ambayo wameshirikiana IBRA na Harmonize. Kwa Harmonize anajifikiria mara mbili mbili kuiachia, lakini IBRA amekuja amemjibu hapa. Harmonize ameandika kwamba namalizana na Watanzania niliwamisi sana, ila kama hauna hofu unaweza kubandika kigoma chako tukutane mjini. Mimi simalizi leo wala kesho, nimeshachafukwa. Umeona bwana, kama vile kumekuwepo na vuta ni kuvute kati ya IBRA na Harmonize kwamba wote hao wanataka waachie ngoma. Kwa hiyo sasa IBRA yeye anasema kwamba ana ngoma yake, umeona, yeye anataka kuitoa, lakini hata Chopa naye pia alishawashauri wakina IBRA pamoja na meneja wake Jose Mipango kwamba kama wana ngoma yao bora waiachie mapema, kwa sababu Harmonize naye pia anataka kuja kuachia ngoma yake Oktoba. Sasa kwa mujibu wa IBRA, yeye IBRA bwana kama vile anamvimbia Harmonize, anasema kwamba kama ana kingoma chake, kama ana hofu anaweza akabandika kigoma chake alafu akutane mjini. Umeona bwana? Yeye IBRA anadai kwamba yeye amalizi leo wala kesho, kwamba anadai kwamba ana ngoma nyingi sana ambazo ziko ndani, kwa sababu of course IBRA alikuwa yuko kimya kwa muda mrefu sana, which means kwamba akisema kwamba kweli ana ngoma zake kadhaa ziko ndani, hii inaweza ikawa ni kweli kutokana na kwamba hiyo time ya yeye kuandaa hizo ngoma alikuwa nayo, ukizingatia kwamba alikuwa kimya kwa muda mrefu kidogo. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na huku mitandaoni bwana watu wamekuja kuweka posti au caption katika posti hizo. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba Chinga anamtishia amani bosi wake Konde Boy. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, imagine tu kwamba ujio wa IBRA anasema kwamba imagine kwamba ujio wa IBRA unampa pressure mpaka Konde. Je, hao wanaotunga nyimbo zao za kuimba na watoto itakuwaje kwa upande wao? Umeona bwana? Watu wanaotunga nyimbo zao za kuimba na watoto itakuwaje upande wao? Sasa IBRA, hii yote hii ni kwa ajili tu kama vile mimi kwa jinsi nilivyoitazama inaonekana kama vile tu ni promotion strategy kwa ajili ya kuachia ngoma nyingine kutoka kwa IBRA, Kwa hii ni promotion strategy. Kwa hiyo wameamua wafanye hivi kwa ajili tu ya kutafuta promo kwa ajili ya ngoma nyingine ambayo inakuja. Kwa hiyo walikuwa kama vile wanawaandaa mashabiki zao wawe tayari kwa ngoma ambayo inakuja. Sasa watu hapa wamekuja ku comment kuhusiana na vitu ambavyo IBRA ameviposti huko akiwa anabishana na Harmonize kwamba wanataka watoe ngoma mpya. IBRA anataka kutoa ngoma ambayo itakuwa ni kali kuliko ngoma ya Harmonize Oktoba hii. Umeona? Na IBRA bwana amejitamba kwamba anataka kutoa ngoma ambayo itakuwa ni kali kuliko ya Harmonize, na ndio maana amemwambia kabisa Harmonize kwamba na yeye pia kama ana kigoma chake, kama yeye anahisi kwamba namna gani vipi, aiachie alafu akutane mjini. Sasa ngoja nikusomea hapa comment za wadau. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Mbala Junior ameandika kwamba bwana tokeni hapa hamna lolote. Kwa mtu anasema kwamba kiukweli hakuna jipya hapo. Hata hiyo ngoma aliyotoa imeishia getoni kwake. Anamaanisha ngoma ya IBRA iliyotoka imeishia getoni kwake. Umeona bwana, watu wameshaanza kupoteza imani kabisa na IBRA. Kwa mtu hapa anaitwa Congo Official, King Congo Official 243 ameandika kwamba bwana kushoboka shoboka tu, hamna kitu na hamna lolote. IBRA wewe ni fala tu kama bosi wako. Haya, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Ibrahim Juma amekuja amesema kwamba yani mnajitekenya wenyewe alafu mnajicheka. Pia sisi IBRA utakuja kumtisha nani? Kwenu game aisee, kutoka kwa maarifa na kujuzana na kujazana ujinga tu, ni huzuni kwa kweli. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana imba mpaka ujisaidie, mwenzenu anazingatia maokoto. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana na Simba la mama Simba Dangote, nyie mje na ngoma 100 ndo mtaishifikia hiti yake moja. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment kwamba yani tumesimama kwenye msemo wake sasa hivi hana furaha aisee. Haya bwana. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana unatupanga tu kaka IBRA sasa hivi huna jipya. Kwa mtu anasema bwana yani kiukweli mnachekesha. Kwa mtu anasema kiukweli nipo hapa. Nipo hapa nimerudi. Haya, kwa mtu amesema kwamba wanatuchanganya tu hawana lolote lile jipya. Umeona bwana. So kama nilivyokuambia ni kwamba kuna baadhi ya watu wameanza kupoteza kabisa. Kwa mtu amesema huu ni uzushi tu, hauna jipya. Yaani hauna jipya zimekuwa ni nyingi sana. Ndo aseme Kigoma, yani anamtambia bosi wake. Kwa mtu anasema bwana wanatuchukulia poa. Kwa mtu anasema kwa kweli utajua wewe na uongo wenu, hakuna jipya ambalo mnaweza mkatuambia. Umeona bwana. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa huku mitandaoni inaonekana tu kwamba wadau wamepoteza imani kabisa na IBRA baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu. IBRA amekaa kimya kwa muda mrefu takriban zaidi ya miezi 6. Alafu alivyorudi ameachia ngoma ambayo haina mashiko. Ndio maana nakwambia kwamba watu wamepoteza imani, na ndio maana hapo kila comment ambayo nilikuwa nakusomea watu wanasema kwamba huna jipya, huna jipya, huna jipya na vitu vingine kama hivyo. Je, ukiwa kama mdau unaungana na baadhi ya watu ambao wameandika kwa mitandaoni kwamba IBRA hana jipya? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.